Philip Mangula, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Ndugu Ali Mohamed Shein, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, wazee wetu wastaafu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mstaafu kaka yetu Jakaya Kikwete, makamu mwenyekiti mzee wetu Pius Msekwa, wazee na wadhamini wa Chama cha Mapinduzi, makatibu wakuu wastaafu na wastaafu wengine wote ndani ya chama chetu. Lakini pia nitambue wastaafu wa serikali walioko nasi hapa, wastaafu kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wastaafu kutoka serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Nitambue uwepo wa maspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na spika wa Baraza la Wawakilishi pamoja na maspika wastaafu tulionao hapa. Ndugu Isidore Philip Mpango, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, wajumbe wote wa Kamati Kuu ya CCM, Comrade Song Tao, waziri wa mambo ya nje wa Chama cha Kikomunisti cha China CPC, ambaye anatufuatilia kwa mtandao. Nitambue uwepo wa waheshimiwa mawaziri kutoka serikali zote mbili walioko hapa pamoja nasi, uwepo wa makatibu wakuu wa vyama vyetu sita wakiongozwa na Daniel Chongolo, katibu mkuu wa CCM, Sofia Shamingwa, katibu mkuu wa SWAPO, Moses Mpofu, ZANU PF, Sibongile Desani, ANC, Francisco Mkahela kutoka Frelimo na Agostino Manuela Agostino kutoka MPLA. Nitambue pia uwepo wa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Nitambue uwepo wa waheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani pamoja na wakuu wa mikoa wengine waliopo naye, uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Pwani pamoja na wenyeviti wa vyama vya Mapinduzi mikoa mengine ambao wapo nasi hapa. Tambue uwepo wa waheshimiwa mabalozi mliopo hapa mkiongozwa na balozi wa China ndugu yetu Chen ambaye leo ni mhusika mkubwa hapa. Nitambue pia uwepo wa viongozi wetu wa dini na wazee wa mkoa wa Pwani na wa hapa Kibaha, wageni wote waalikwa, wajumbe wa kamati ya muda ya mafunzo, ndugu waandishi wa habari, ndugu wana CCM, ndugu wananchi, viongozi, mabibi na mabwana. CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, baada ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu, kwa kweli nimefurahi sana siku hii ya leo, kwani wazo la uhai wa vyama vyetu na mataifa yetu lililoanzishwa miaka 10 iliyopita kupitia azimio la Harare la vyama sita vya ANC, CCM, Frelimo, MPLA, SWAPO na ZANU PF la tarehe 8 Juni 2012 leo limetimia. Kipekee kabisa na kwa dhati naomba kuwashukuru na kuwapongeza waasisi wa wazo la kuanzishwa chuo hiki. Nafahamu wengi wameshiriki kufikia hatua hii, lakini kwa hapa nchini napenda kutambua mchango wa Rais mstaafu awamu ya 4 ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kaka yetu Jakaya Mrisho Kikwete, kwani mwaka 2012 wakati wazo hili likianzishwa, yeye ndiye alikuwa kiongozi wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na hivyo ndiye aliyekuwa dira yetu. Asante sana Mheshimiwa. Vile vile naomba kuwashukuru makamu mwenyekiti wa CCM Mzee Mangula na Mzee Ali Mohamed Shein pamoja na makatibu wakuu wastaafu wa Chama cha Mapinduzi na sekretarieti zao kwa pamoja kwa uongozi wao uliotukuka katika kipindi chote cha utekelezaji wa wazo hili. Nawashukuru sana.
Ndugu wana CCM na ndugu wananchi, kama katibu mkuu wa CCM alivyosema, tarehe 16 Julai 2018, Rais wa awamu ya tano wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. Joseph Pombe Magufuli aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa chuo hiki na kufanya kazi kubwa ya kufuatilia na kusimamia kuhakikisha ubora wa ujenzi wa chuo hiki. Tunamshukuru sana na tumuombee Mwenyezi Mungu ampe mapumziko mema kule aliko. Mafunzo yalitegemewa kuanza mwaka 2020, lakini kama alivyosema katibu mkuu, kutokana na sababu kadhaa chuo hiki hakikuweza kuanza mafunzo. Niwaambie tu kwamba kabla sijaja hapa nilipata fursa ya kuzungushwa na kukitembelea chuo hiki, na kwa kweli nimeona kwamba ni chuo cha kisasa, kimejengwa vyema kwa uwezo wetu. Tunashukuru sana ndugu zetu wa Jamhuri ya Watu wa China, walitimiza majukumu yao kikamilifu ili chuo kianze mwaka ule ambao kilitakiwa kuanza, lakini haikuwezekana kwa sababu kadhaa kama tulivyosema. Tunathamini na kushukuru sana mchango wao. Tuliendelea kuongeza jitihada ili chuo hiki cha kimkakati na kituo bingwa kwa vyama vyetu kikamilike, na leo tumefanikiwa kukifungua, na mafunzo kama tulivyosikia ya majaribio yalianza wiki mbili zilizopita, lakini mafunzo kamili yataanza mwezi ujao, na kwamba tutakuwa na ushiriki wa vyama vyote. Hili ni jambo la furaha na la kujivunia kwetu sote. Hivyo nawapongeza wote, hasa kamati ya usimamizi ya makatibu wakuu wa vyama vyote 7 ukijumuisha na kile chama cha kikomunisti cha China, mratibu wa kandarasi na kipekee wajumbe wa kamati ya muda ya mafunzo kwa kuandaa mtaala wa mafunzo haya mafupi kwa moyo wa kizalendo. Ndugu viongozi, mabibi na mabwana, tukio hili la leo ni la kihistoria na la kimkakati kwa nchi zetu sita, yani Afrika Kusini, Angola, Msumbiji, Namibia, Tanzania na Zimbabwe, na mshirika wetu mkuu wa nchi ya China. Ni tukio linaloakisi ushirika au ushirika wetu wakati wa harakati za ukombozi miaka ile ya 60 na 70 hadi tukafanikisha mapambano ya ukombozi wa uhuru wa nchi zetu za kusini mwa Afrika. Tukio hili linatutafakarisha tulikotoka na kwa maana ya umoja na mafanikio yetu ili kufikia uhuru wa kiuchumi wa mataifa yetu kwa pamoja. Mapinduzi ya kiuchumi ambayo yataleta maendeleo makubwa kwa wananchi wetu na uhai wa mataifa yetu kwa ujumla. Waswahili tunasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu, na siku zote ni fundisho katika maisha ya dunia yetu hii iendayo kwa kasi sana. Tujifunze, tusiache ushirikiano wetu huu uweze kuyumba. Ndugu viongozi, mabibi na mabwana, moja kati ya nguzo thabiti na ya kimkakati ya kudumisha ushirikiano huu wenye maslahi mapana na kutoa mafunzo yenye uelewa wa pamoja kwa viongozi wetu wa vyama na mataifa yetu ni kuwa na mshikamano na kutafakari nyuma tulikotoka na mbele tunakokwenda. Ndugu zangu, tukichukua ushirikiano wa vyama vyetu sita tuliofanya kazi kubwa nyuma ya ukombozi na tunavyokwenda sasa hivi, vyama vyetu na nchi yetu, kwa kweli kama ni kupigwa na wanaotuangalia tunavyofanya kazi, tunapigwa pamoja, na kama ni kusemwa basi tunasemwa pamoja. Hivyo basi kuanzishwa chuo hiki ni uanzishaji wa kimkakati ambao utakwenda kujibu mambo kadhaa, lakini pia utakwenda kuimarisha vijana wetu na watu wetu watakaofanya kazi katika vyama vyetu vya kisiasa, lakini pia serikali yetu.
Nilikuwa napitia maandiko kadhaa ya wataalamu mbalimbali waliothubutu kuandika, na nilipitia andiko moja lililoandikwa "Can Former Liberators Lead Africa into the Future?" Maana yake kwamba wale wakombozi wetu, je, wataweza kuipeleka Afrika au kuiongoza Afrika kuendelea mbele kwenye maendeleo zaidi? Na ukisoma andiko lile kwa kiasi kikubwa linasema kwamba hawatoweza, na ni andiko ambalo kwa kiasi kikubwa linabadilisha akili au mawazo, mtazamo wa vijana wetu wa nchi za Afrika, hasa hizi sita, kwamba viongozi wetu huko nyuma wasingeweza kupeleka nchi zetu mbele kwenye maendeleo. Sasa kuwepo kwa chuo hiki kitarekebisha hilo na kuweka mawazo au mtazamo wa vijana wetu kule tunakotaka waendelee. Lakini nilisoma andiko jengine ambalo limeandikwa "Freedom Fighters believe they have the right to govern but struggle to deliver the economic development that Africa needs", kwamba viongozi wetu wale wanang'ang'ania kukaa kwenye madaraka kuongoza nchi zetu, lakini wanayumbayumba katika kuleta maendeleo ya kiuchumi ya Afrika. Na hili nalo ni andiko ambalo linabadilisha mtazamo wa vijana wetu dhidi ya maendeleo ya nchi zetu. Sasa chuo hiki kuwaweka pamoja vijana wetu na watu wetu ambao watafanya kazi kwenye serikali zetu na vyama vyetu na kuonesha mifano halisi ambayo nchi zetu, serikali zetu zinafanya kuletea maendeleo nchi zetu, itakwenda nayo kubadilisha mtazamo na mawazo ya watu wetu. Lakini pia nimesoma andiko ambalo lilikuwa linasifia sana nchi ambazo vyama vya ukombozi vimetolewa madarakani. Na hili andiko ukilisoma kwa vizuri linawahimiza vijana kujiunga na movements au vyama vya kimageuzi ambao wanatakiwa wazigeuze nchi zao, kutoa vyama vilivyokomboa ili waende kwenye vyama vingine. Lakini nimesoma pia andiko jingine ambalo limeandikwa "Nostalgia with empty premises". Yaani maana yake ni kwamba tunakumbatia, tunakusifia maukombozi yetu na jitihada zetu huko, lakini kuna empty premises. Sasa kuwepo kwa chuo hiki kitakwenda kujibu yote haya ambayo yameandikwa miaka mingi nyuma, lakini kitakwenda kujibu kwa kutoa mafunzo kwa vijana wetu, makada wetu, watu wetu watakaokuwa wanafanya kazi kwenye vyama na kwenye serikali zetu. Kwa hiyo nipongeze sana wazo la waasisi wetu ambao waliwaza kujenga chuo hiki ili ifanye kazi ambayo inatuelekeza. Lakini chuo hiki pia kitakwenda fanya kazi ya kufanya tathmini ya maendeleo kwenye nchi zetu. Umoja wetu wa Afrika umeweka mpango unaitwa APRM. Kwa hiyo chuo hiki nacho kitakwenda kuigiza kama mfano wa APRM, lakini kufanya tathmini ya maendeleo tuliyopata katika nchi zetu sita, lakini kuangalia pia mbele tuna mtazamo gani na vipi tutakwenda kwa kupitia chuo chetu hiki. Kwa hiyo mimi nishukuru sana tena sana kwa viongozi wetu waliotutangulia kuja na wazo la kujenga chuo hiki, na niwaombe sana wale watakaokabidhiwa kuendesha chuo hiki kufanya kazi iliyokusudiwa. Chuo hiki kina lengo au kupitia chuo hiki viongozi na makada wa vyama na mataifa haya ambayo tumeshikana na watendaji wa taasisi za kimkakati watapatiwa mafunzo kama ilivyosemwa hapa ya muda mrefu, kati na mfupi. Tumeanza kuona mfano, kuna mpaka wakuu wa mikoa wametoka hapa, wakuu wa taasisi wametoka hapa, na nadhani mwendelezo huu utaendelea jinsi tunavyosonga mbele. Tumeambiwa mafunzo yatakayofundishwa, katibu mkuu ameyasema vizuri, lakini yatahusu masuala ya uongozi na itikadi, ambayo ni masuala miongoni mwa matatizo makubwa yenye kuzikabili nchi za Afrika, hususan katika zama hizi za demokrasia ya vyama vingi. Ndugu zangu, nakumbuka mara moja nilikuwa kwenye nchi moja ambazo ni nchi za ukombozi, ni ndugu yetu katika nchi za ukombozi wa Afrika. Tukawa tunazungumza na vijana na kuwaambia jinsi viongozi wao walivyokomboa, walivyofanya jitihada za kukomboa nchi zao. Mwisho wa lecture zetu wakatuambia, they've done their part, so what? Yani walishafanya upande wao, sasa ni zamu yetu, tuachieni tuende tunavyotaka. Sasa hii ndio aina ya vijana ambao wanajaribu kujengwa na maandiko mbalimbali. Kwa niombe sana chuo hiki kifanye kazi tuliyoikusudia ya kubadilisha miono ya vijana wetu na kuwajenga vile tunavyotaka. Katikati hapa kuna vyama vimeanzishwa bila ya kuwa na itikadi ya kueleweka na pia vinakosa watu wenye uzoefu na uongozi. Lakini hata vile vya zamani vya kwetu sisi tuliruhusu hapo katikati, tukawa tunaajiriana tu, tunaingizana tu bila kuwa na mkakati madhubuti wa kufundishana na kupimana ni nani akae wapi na nani ashike jukumu lipi. Kwa nadhani sasa tutakwenda kwenye njia ambayo tulitakiwa kupita. Hali hii pia kwa kiwango kikubwa imekuwa ikiviathiri vyama vyetu vikongwe ambavyo wamekuja na wazo hili. Ndugu viongozi, mabibi na mabwana, ili kukabiliana na hali hiyo na kwa kutambua kuwa vyama vyetu ni vyama tawala ambavyo wananchi wanavitegemea katika kuendelea kuziongoza nchi zetu kwa muda mrefu ujao, tumeona tunao wajibu wa kuonesha njia kwa kuanzisha chuo hiki. Tunataka vyama vyetu viwe na viongozi walioandaliwa vizuri, viongozi madhubuti wenye kufahamu nidhamu na miko yao, na ambao wataielewa, watasimamia na kuielimisha jamii kuhusu itikadi yetu. Na hapa inanikumbusha maneno mengi ambayo ndani ya Chama cha Mapinduzi tulikuwa tunasema, modernization katika uendeshaji wa chama, ndani ya chama na nje ya chama. Sasa ni kazi itakayofanywa na chuo hiki, modernization ya watu wetu. Tunaishi kwenye ulimwengu unaobadilika badilika, dynamic world inabadilika badilika. Kwa hiyo nasi hatuwezi tu kuishi na falsafa zile tulizotoka nazo, lakini ni falsafa ambazo zinatakiwa zipewe mwonekano wa kisasa na tuende na dunia inavyokwenda. Lakini kubwa zaidi katika ujenzi wa chumi zetu na dunia inavyokwenda, tunakwenda kushirikiana na wale ambao mitazamo yetu ya kisiasa haiko sawa, lakini jinsi dunia inavyokwenda inabidi tushirikiane nao. Na nadhani chuo hiki kitafanya kazi hiyo ya kujenga watu wetu, wakuu wetu wa taasisi zetu. Tunapozungumza PPP, kushirikiana private sector na sekta ya umma, na tunaposema private sector ni ya nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo tunapokwenda kufanya ushirikiano huo, watu wetu wawe na mtazamo gani? Sio tu kuvamia na kujikuta kwamba katika ushirikiano ule tumeachwa nje, private sector hasa za nje zimekwenda mbele zaidi kuliko sisi wenyewe. Kwa hiyo chuo hiki nacho kitakwenda kuangalia hayo tunapokwenda kule mbele. Falsafa za wazee wetu kule nyuma tunazipa mtizamo gani wa kisasa, kwa falsafa zile zile, mtizamo wa kisasa, na tuweze kwenda tujenge nchi zetu na chumi zetu na maendeleo yaweze kupatikana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, makatibu wa vyama vya ANC, Frelimo, MPLA, SWAPO na ZANU PF, nawaomba mtumie nafasi zenu kuleta viongozi na makada wenu ili tujenge uongozi, itikadi, uzalendo na uafrika au Afrika wetu katika ukanda huu kimaendeleo. Mabadiliko ya kifikra na mitazamo iwe chachu ya kufungua maendeleo, ushirikiano na maingiliano ya watu katika eneo zima la SADC.
lakini pia na Afrika. Kama mnavyojua, karibuni hivi Tanzania tumesaini au tumekubali kuingia kwenye protocol au tumetambua protocol inayosema bara lote la Afrika ni eneo huru la kibiashara. Sasa nasi lazima tujipange vyema, vyama vyetu, serikali zetu zijipange vyema kutumia fursa hiyo ili kujenga chumi zetu ndani ya ukanda wetu, lakini ndani ya Afrika kwa ujumla na duniani kote. Mpangilio utakaopangwa kupanga vijana wetu tusaidie kuondokana na migogoro na umaskini, kwani rasilimali watu ni nyingi tunazo, zinataka tu kujengwa kifikra na kimaarifa na kivitendo na kujengewa nadharia bora ya kisasa ili waweze kuendelea. Niwakaribishe sana nchi zote sita ambao tumeshirikiana kwenye chuo hiki, waje tujenge uthubutu wa vijana wetu na wananchi wetu, tujenge falsafa iliyo bora, tujenge mwelekeo bora wa kiuchumi na tujenge nchi zetu na kuendeleza ushirikiano wetu na uhusiano wetu wa kindugu na wa kihistoria. Mabibi na mabwana, napenda pia kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na vyama vyetu vyote sita kutoa shukrani nyingi sana kwa ndugu zetu, marafiki zetu wa Chama cha Kikomunisti cha Watu wa China ambao wamegharamia kutujengea chuo hiki. Ujenzi wa chuo hiki, zimesemwa hapa, umekwenda kama milioni 45 dola za Kimarekani, ambao ni takriban kama shilingi bilioni 100 na kidogo za Kitanzania. Fedha zote hizo ni ufadhili wa ndugu na marafiki zetu wa China. Chama cha Kikomunisti cha China na nchi ya China ni marafiki na ndugu zetu wa muda mrefu au mrefu sana. Tangu enzi za harakati za ukombozi walitupatia vifaa vya kupigania huko kwenye ukombozi kwa ajili ya kuendesha mapambano ya ukombozi. Walitoa mafunzo kwa wapigania uhuru na kuwafundisha masuala ya itikadi na propaganda ambazo ziliwapa hamasa wapigania uhuru kuendeleza mapambano katika nchi zao. Baada ya uhuru, China imeendelea kushirikiana na nchi zetu na kutupatia misaada mbalimbali. Sisi Tanzania ni miongoni mwa wanufaika wakubwa wa misaada kutoka China. Reli ya Tazara inayounganisha nchi yetu na wenzetu wa Zambia ni miongoni mwa misaada mikubwa sana ambayo China imeitoa kwa nchi yetu. Reli hii ilisaidia sana harakati za ukombozi kwa nchi za kusini mwa Afrika na bara la Afrika. Tunawashukuru sana na tunakuomba Mheshimiwa Lu Yuging, balozi wa China nchini Tanzania, ulioungana nasi leo hapa, utufikishie shukrani zetu kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Kikomunisti cha China ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Watu wa China, Mheshimiwa Xi Jinping, serikali pamoja na wananchi wote wa China kwa ujumla kwa kutujengea chuo hiki pamoja na misaada yote ambayo tumekuwa tukiipata. Tunaahidi kuendeleza na kuenzi urafiki na undugu wetu. Ndugu waalikwa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunavishukuru sana vya marafiki na ndugu zetu yani ANC, Frelimo, MPLA, SWAPO na ZANU PF kwa kukubali chuo hiki kijengwe hapa kwetu nchini Tanzania. Mmetupa heshima hii kwa kutambua mchango wa nchi yetu katika harakati za ukombozi wa bara letu. Pia napenda kuwashukuru kwa kuamua kukipa chuo hiki jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa letu. Huu ni uamuzi wa busara na unaakisi madhumuni ya kujenga chuo hiki. Mwalimu Nyerere ni mmoja wa viongozi bora, imara, madhubuti, mtetezi wa wanyonge, mwana mapinduzi na muumini mzuri wa itikadi na falsafa ya Uafrika, Pan-Africanism, aliyewahi kutokea katika bara letu. Sisi Tanzania tunajivunia sana Mwalimu Nyerere kuwa baba wa taifa letu.
Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama sote tujuavyo, Mwalimu Nyerere alitoa mchango mkubwa katika harakati za ukombozi wa bara letu. Hivyo basi ni wazi kuwa kukipa chuo hiki jina lake ni jambo sahihi kabisa. Anastahili kupewa heshima hii, na nimefurahi kuona kuwa katika shughuli hii tunaye mwakilishi kutoka familia ya Mwalimu Nyerere. Tuko na ndugu yetu Makongoro yuko kule. Tunaomba tupelekee salamu nyingi katika familia na shukrani zetu za dhati. Tunaishukuru familia kwa kuwepo mahali hapa, lakini pia kwa kuridhia chuo hiki kupewa jina la Baba wa Taifa, jina lenu mnalolimiliki. Na nina imani kubwa kwa watumishi na wanafunzi wa chuo hiki wataenzi falsafa na mambo yote mazuri ya Baba wa Taifa. Ndugu zangu, chuo kimejengwa, tumekitembelea, ni kizuri mno. Nataka nisisitize jambo moja, matunzo ya chuo hiki, hasa kupitia vyama vyetu ambavyo tunamiliki chuo hiki. Chuo hiki ni kikubwa, kinataka matunzo ya kutosha. Itakuwa aibu chuo hiki tukitumie kiharibike, turudi tena kwa waliotujengea tukaombe fedha za matunzo ya chuo hiki. Niwaombe sana mtakaopewa dhamana ya kukienzi chuo hiki, kukienzi na kuhakikisha kinatunzwa ili kiweze kuishi siku nyingi, miaka mingi mbele, kifundishe watoto wetu, kifundishe falsafa za wazee wetu, wakombozi wetu, jinsi ulimwengu unavyokwenda. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, nichukue fursa hii nikimalizia hotuba yangu niwakaribishe wageni wote kutoka mataifa na vyama vyote na Watanzania wote katika chuo cha uongozi cha Mwalimu Julius Nyerere. Na napenda pia kutumia fursa hii kuwashukuru sana wana Kibaha kwa kujitokeza kwenu kwa wingi kwenye tukio hili. Ndugu wageni wetu, hapa Kibaha ni makao makuu ya mkoa wa Pwani, mkoa ambao kama yalivyokuwa maeneo mengi ya nchi yetu, nao ulishiriki kamilifu katika kutoa mchango mkubwa katika harakati za ukombozi, sio tu wa nchi yetu bali pia wa nchi nyingi za Afrika, hususan zilizopo kusini mwa bara letu. Nina uhakika marafiki zetu na hasa kutoka Frelimo na ZANU PF bado wanaikumbuka vizuri kambi ya wapigania uhuru wa Kaole kule Bagamoyo, kilomita chache kutoka hapa. Mtakapopata nafasi, piteni mwende mkaone na muweze kujikumbusha na mjue kwa nini tumejenga chuo hiki hapa. Mwisho, niwashukuru tena wageni wetu wote mliosafiri, lakini niseme kwamba hapa leo tumepokea salamu kutoka kwa makatibu na wawakilishi wa vyama 6 ambavyo tumejenga pamoja chuo hiki. Lakini naomba niwape taarifa kwamba nimepokea pia salamu za maandishi kutoka kwa wenyeviti wenzangu wa vyama vyote 6 kutakia heri chama hichi, shughuli hii na kunihakikishia kwamba wako pamoja nasi katika kazi hii ambayo tumeikusudia na katika shughuli hii ambayo leo tunaifanya. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena wageni wetu wote mliosafiri kutoka maeneo mbalimbali kuja kutuunga mkono. Asanteni sana. Na sasa nitamke rasmi kwamba chuo cha Mwalimu Nyerere hapa Kibaha sasa kimefunguliwa rasmi.
Haya, naomba tusimame kwa heshima na taadhima sasa.
Naam, mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akitaja kwamba sasa amefungua. Tuendelee kumsikiliza.
Oye! Frelimo oye! ZANU PF oye! Nani nimemwacha mwingine? SWAPO oye! NC oye! Nimewamaliza wote. Vidumu vyama vyetu vya ukombozi kusini mwa Afrika.
Vidumu, vidumu sana.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na nawaaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Haya, asante. Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.